Mama Dangote ameweza kuandika ujumbe muhimu kabisa kwenda kwa wazazi ambao pengine wamekuwa wakiamini kwamba muziki ni kazi ya uhuni, sio kazi ambayo pengine inaweza kumuingizia mtoto kipato. Sasa ameshare video hii hapa ambayo unaiona hapa, alafu kwenye caption Mama Dangote ameandika, wazazi wenzangu na wasii sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba muendeleze. Na kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, leo hii mwanangu Nasib kwa sasa anafahamika Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure. Kwa kuwa nilikuwa naambiwa na wafundisha uhuni juu ya kuwa alikuwa anapenda sana muziki, na mimi ndio nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yote wanayosaka vipaji. Sijali hata kukesha mpaka asubuhi, ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu, basi hapo roho yangu kwatu. Sasa naombeni wamama wenzangu, kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Waacheni watoto wafanye au waonyeshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na kwetu wazazi. Haya, mimi ningewasikiliza. Je, leo hii Sandra anavaa saa ya dhahabu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mwanangu Nasib. Alafu mwisho hapa ameweka kiimoji cha kushukuru na kiimoji cha kopa. Sasa Mama Dangote amesimulia kile ambacho yeye na mtoto wake Diamond walivyokuwa wanapambana zamani. Anampigania kama kuna sehemu pengine kuna usahili wanataka waimbaji, basi atampeleka pale, watakesha mpaka asubuhi. Na kama pia ulifuatilia story, walisema kwamba ilifika wakati Mama Dangote anauza mpaka cheni zake za dhahabu ili mwanaye apate pesa ya kuingia studio na kurekodi. So ni mtu ambaye amempigania sana mtoto wake kwenye kipaji chake, na mpaka leo unaona Simba amekuwa ni msanii mkubwa Afrika na kote, unajua. Kwa hiyo amepigania ndoto ya mwanaye na leo anakula matunda. Anasema anavaa saa za dhahabu, sio jambo dogo. Kwa hiyo hapa ametoa wito kwa wazazi ambao pengine wamekuwa wanawazuia watoto wao kuonyesha vipaji vyao. Amesema kwamba ni vema kama mzazi kumsapoti mtoto ili kuweza kufikia malengo. Ni kweli muziki kwa sasa umekuwa ni biashara, na of course wasanii wanaishi kupitia kazi hii ya muziki. Niambie mtazamo wako ni upi, lakini pia kwa upande wako kama mzazi, mtoto wako ana kipaji, je, umejaribu kumpigania ili kuweza kufanikisha kipaji cha mwanao? Tuambie mtazamo wako, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.